Arifiwa ni timu ile ya voliboli ya taifa Malkia Strikers tayari imeshawasili nchini kutoka kule Cameroon baada ya kufuzu kwa michuano ya Olimpiki itakayoandaliwa Tokyo, Japan mwaka huu 2020. Malkia wanafuzu Olimpiki baada ya miaka 16, mara ya mwisho ikiwa ni mwaka 2004. Nitaungana naye mwanahabari mwenzangu Jeff Mogire ili aweze kutupasha yaliyopo kutoka kule. Na kwa hivi sasa Jeff Mogire, hali iko namna gani? Naambiwa ni vifijo na vigelegele baada ya Malkia kuwasili, na kwa kweli hongera kwao. Wanasemaje huko?
Kwamba timu ya taifa Malkia Strikers tayari imewasili hapa katika uwanja huu wa ndege wa JKIA ambapo tulikuwa tunaisubiri sana kuwasili, lakini kidogo hawajaondoka pale ndani, kidogo tunawasubiri. Ni timu ambayo mara imefuzu mashindano ya Olimpiki baada ya miaka 16. Historia imeandikwa tayari, wameipiga Cameroon ikiwa ni kwao, lakini sasa tunasubiri kusikia hali ilikuwaje Cameroon na maandalizi yakoje. Tayari nilimuona Karimi Kaberia ambaye ni katibu katika Wizara ya Michezo tayari ako hapa. Wapo maafisa wa ngazi za juu wa serikali pamoja na maafisa wa ngazi za juu za shirikisho la volleyball ambao wako hapa, Nyaberi pamoja na ambaye ni naibu rais alikuwa hapa. Kwa hivyo tunasubiri kuona hali iko vipi, lakini tayari serikali imesema kwamba ipo tayari kufadhili timu hii na katika maandalizi yake ili kufanikisha safari ya Tokyo Japan Julai mwaka huu ambapo ni mashindano ya Olimpiki itakuwa inashiriki wachezaji, baadhi ya wachezaji, manake mara ya mwisho Kenya ilijaribu mashindano haya ilikuwa ni mwaka 2004 na hatukufanya vizuri. Mara hii timu kama vile Serbia, Uchina, Marekani, timu kama vile Brazil tayari zimefuzu, na hizi ni timu ambazo zinaogopewa sana katika ulimwengu. Kwa hivyo itakuwa tufanye maandalizi ya hali ya juu kuhakikisha kwamba tunapambana na timu hizi katika ngazi ya kimataifa ambayo ni mashindano ya Tokyo Japan mwaka huu Julai, huko ikiwa ni mashindano ya Olimpiki.